Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil hadi ila sabilir rashad. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi al-afadil al-amjad. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi wa shughuli yetu hii kubwa ya mashindano ya Qur'ani ya Afrika, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa baba yetu, mlezi wetu, Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Sheikh Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa mwenyeji wetu wa mashindano haya, Rais wa Al-Hikma Sharifu Abdul Qadir Al-Ahdali. Mheshimiwa Naibu Spika Bunge, Mheshimiwa Zungu, Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Kaabi, ndugu yangu DC wa Temeke, mawaziri wote mliofika hapa, mashekhe wote mliofika hapa na makatibu wote wa taasisi mbalimbali mliopo hapa, akiwemo katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Nuhu Mruma, wakina baba na wakina mama wote tuliohudhuria, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa hapatakiwi kusemwa sana kwa sababu tuna hamu ya kusikia mgeni wetu rasmi nini ametuandalia. Nizungumze kwa uchache tu kwamba tangu kuanzishwa kwa mashindano haya na mpaka kufikiria leo kumeonekana mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu, na umepatikana ushawishi mkubwa sana wa vijana kukimbilia kuhifadhi Qur'an. Hili ni jambo la kushukuriwa na ni jambo zuri sana. Tuwashukuru Al-Hikma Foundation pamoja na wote waliofanya mashindano waliotangulia kwa kusimamisha mashindano haya makubwa na kutuletea washindani kutoka sehemu mbalimbali za Afrika pamoja na wasomaji wa Qur'ani waliokuja kwa ajili ya kupamba mashindano haya. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Kwa kweli, kama mnavyoelewa Waislamu, tumepewa kitabu kitukufu cha Qur'ani ambacho ni kitabu ambacho Mungu amesifu kwamba hakijiliwi na batili mbele yake wala nyuma yake. Kitabun la yaatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfi. Ni kitabu kilichokamilika. Kama itakuwa hatuongoki kwa kitabu hiki, tusitegemee kuongoka baada ya hapo. Kama hatuwezi kufanikiwa kwa kitabu hiki, tusitegemee mafanikio ya aina yoyote baada ya hapo, kwa sababu kitabu hiki Mwenyezi Mungu amekisifu kuwa ni pozo na kinamtengeneza mwanadamu, kisha ni rehma kwa waumini. Wasia wangu na nasaha zangu kwa walimu wa madarisi na mashekhe mbalimbali wa taasisi mbalimbali na madarisi mbalimbali, sikwambii maimamu, tulete mabadiliko sasa ya kufanya kila madrasa sasa ifanye kazi ya kuhifadhisha Qur'an. Madrasa zetu nyingine zina upungufu wa kitengo cha tahfidhi al-Qur'an. Sasa umefika wakati kila madrasa iweze kuweka kitengo hiki cha tahfidhi al-Qur'an, na turudie katika mpango wa zamani. Ilikuwa watu wanafundishwa katika mbao, kisha wanahifadhishwa, kisha wanakwenda kuwaridhi wa walimu wao. Turejee katika hali hiyo kwa ajili ya kuweza kuilinda Qur'ani na kuiweka katika nafasi yake, na tuweze kufanikiwa katika dunia yetu na akhera yetu. Mwenyezi Mungu awatengenezee mambo yao vijana wetu waliokuja kushindana leo hapa. Bushra liman hafidha alqur'ana li'annahu yarqa bihi munaiman bijinani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.